Kuna kitu kimoja kwenye chakula bado watu wengi hatujajua. Chakula kina vitu viwili ambavyo havizungumziwi sana. Kitu cha kwanza ni inflammation. Inflammation maana yake nini? Nilikuwa natafuta definition hapa. Definition ya inflammation kwenye Google, maana nimeona sijaweza kuielezea sana. Inflammation Google inasema ni kama uvimbe, kama sehemu kuwa na joto sana au kujisikia kama unaungua, hiyo ni inflammation. Na au kama mtu ni mweupe akipata inflammation anaweza kuonekana pia na wekundu, redness. Hiyo ni tafsiri ya inflammation. Sasa kwenye vyakula kuna vyakula aina mbili, kuna inflammatory food na anti-inflammatory food. Kifupi kabisa, kwa sababu video ni ya muda mfupi, nitataja inflammatory food ambavyo hivi ni vyakula vinaweza kukusababisha mwili ukapata uvimbe au ukawa na maumivu au ukawa na joto kupita kiasi. Vyakula vyote vinavyohusisha unga au processed, labda unga mweupe kama wa chapati, mandazi, nini, hizo zinakuwa kwenye familia ya inflammatory food. Lakini pia vyakula vya protein sana kama mayai, nyama, maziwa ni inflammatory food. Vyakula vya sukari ambavyo ni kama soda, juisi na vitu vingine ambavyo ni vya sukari, ile processed sugar ni inflammatory food. Hiyo ni kwa ufupi kabisa. Lakini vyakula ambavyo ni anti-inflammatory. Anti-inflammatory ni vyakula ambavyo ni plant based. Kwa hiyo inaweza kuwa ni mboga mboga, matunda, inaweza kuwa nuts, yani kama karanga, vyakula vya mbegu na vitu kama hivyo, ambavyo pia kuna matunda ambayo ni inflammatory, lakini kwa asilimia kubwa matunda ni anti-inflammatory, ambayo wengine tunasema ni alkaline. Alkaline inaweza kuwa ni anti-inflammatory. Kumbuka kwamba too much of good thing is harmful. Kitu chochote ambacho kikizidi sana kinakuwa na shida. Kwa hiyo ukiwa too much alkaline ni shida, na ukiwa too alkaline unakuwa una chronic inflammation. Ni muhimu sana kujua kama una uvimbe wowote mwilini, acha kula vyakula ambavyo ni inflammatory food. Kama una uvimbe wowote mwilini, acha kabisa kula vyakula ambavyo ni inflammatory food. Kwa maelezo zaidi, mimi napatikana CORNWELL Tanzania Naturopathic Clinic, Kimbiji Kigamboni kwa appointment, lakini pia tuna kliniki iko jengo la Tanzanite Park ghorofa ya pili. Kama una uvimbe, acha kula vyakula ambavyo ni inflammatory. Karibu sana, tuendelee kufuatiliana kwa tipu mbalimbali za masuala ya chakula, afya na jinsi ambavyo chakula kinaweza kuwa msaada mkubwa wa kulinda, kutunza na kutibu mwili wako. Chakula kinarepea damage. Chakula kinahakikisha mwili wako uko salama. Ukijua jinsi ya kutumia chakula, chakula ni dawa. Usipofanya chakula